Bwana ni mwema
The Lord is good.
na wakati wote.
And all the time.
Wangapi ana furaha siku ya leo?
How many are happy today?
Basi ni masaa mazuri na fursa nzuri kabisa, tutaenda kujifunza na watoto.
It's
Watoto,
children, children.
aya, sasa leo nitatoa nafasi ya upendeleo.
So today
Nitaomba watoto katika mstari huu hapa, njooni, afu na nyie hapo kwa hadi kwenye kiti pale, njooni hapa mbele.
I'd like children from this line, please come. And you from there, please come.
Yesu apenda watoto kama mimi. Yesu apenda watoto kama mimi.
Yesu apenda watoto watoto
Watoto kama mimi, watoto kama mimi. Yesu apenda watoto kama mimi.
watoto.
Yesu apenda watoto kama wewe. Yesu apenda watoto kama wewe. Watoto kama wewe, watoto kama wewe. Yesu apenda watoto kama wewe. Watoto. Watoto. Ni wangapi wana furaha siku ya leo?
How many are happy today, children?
Na mimi pia na furaha moyoni mwangu.
Wow. I am also very happy.
Sasa watoto wazuri, mpo tayari kusikia kisa cha siku ya leo?
So good children, are you ready to hear the story of today?
Ni wangapi wako tayari? Nyosha mkono juu.
How many are ready?
Aha, vizuri kabisa.
Hands up.
Basi kama mko tayari, kabla tujaendelea jambo lolote lile,
Oh, that's good. Before we do anything,
nimuombe mtoto mmoja aje atupatie ombi.
can I ask you one child,
Ni nani huyo?
one of you to come and pray?
Karibu, njoo.
Wow. Caleb, come here.
Omba karibu.
Pray, Caleb.
Tufunge macho tuombe.
Shall we pray?
Baba yetu wa mbinguni,
Our God in heaven,
asante Yesu kwa kutulinda
thank you, Jesus, for protecting us.
masaa tunapokwenda kuanza vipindi vyetu.
As we are going to begin our session,
Naomba Mungu katulinda ukatuongoze katika jina lako tuomba na kushukuru, amina.
may you protect us and lead us in your name. Amen. What do you say?
Mnasemaje? Amina. Sasa majina yangu,
Amen. So my
majina ninaitwa TOD.
names, I am
Nani?
T.O.D.
Nani anajua maana TOD?
Who knows the meaning of T.O.D.?
Maana TOD? Ndio. Ndio, hebu sema kirefu chake.
Can you say?
Teacher on duty.
Teacher on duty. Mimi ni mwalimu wa zamu.
Mwalimu wa zamu.
Mwalimu wa nini?
Teacher on duty.
Ni wangapi wapenda kuwa walimu?
How many would like to become teachers?
Asante sana.
Oh, thank you.
Yesu alikuwa ni mwalimu. Alikuwa akizunguka akifundisha.
Jesus was a teacher. He was going from places, places teaching.
Mimi ni mwalimu wa zamu
I am a TOD
katika maisha yangu ambayo Mungu amenipa.
in my life that God has granted me in this duty.
Katika zamu yangu hii, sio zamu ya wiki moja. Amina.
Not only for a week.
Sasa
So,
ni wangapi walishawahi kupata zawadi?
how many have ever earned a gift?
Ehe, zawadi hii unaipata wakati gani?
At what time do you get the gift?
Ni wakati gani unaweza ukapewa zawadi?
At what time can you get gift?
Katika mazingira yapi? Hebu mtoto mmoja nijibu chapchapu.
Under which circumstance? Who can answer?
Mtoto mmoja pale ambapo umekuaje? Mpe huyu hapo.
Ukifanya vizuri.
Ukifanya vizuri sema amina.
Say, when you do something good, you can be given a gift.
Ehe, sasa zipo zawadi nyingi duniani. Zipo zawadi nyingi duniani.
So there are a lot of gifts on earth.
Nyingine ni za muda kidogo, nyingine zinadumu.
Some of them are temporal, others are permanent gifts.
Sasa basi, katika siku ya leo nitaenda kutoa zawadi mbili hapa.
So therefore, today, I am going to give two gifts.
Alafu nitaomba watoto wawili waje.
And I'll ask two children to come here, a boy and a girl.
Wa kiume mmoja na wa kike mmoja. Wa kike aje? Wa kike aje?
A girl,
Wa kike mmoja?
a girl,
Wa kike aje chapchapu.
come quickly.
Ehe. Haya, naomba kila mmoja achague zawadi yake hapa.
Can I ask everyone to choose a gift?
Kila mmoja achague zawadi yake hapa. Asante. Sasa ni kwa nini umependa hiyo?
So,
Mpe atuambie. Kwa nini umependa zawadi hiyo?
why did you take that one?
Kwa nini umependa zawadi hiyo? Biskuti.
Why did you like biscuit?
Ehe. Kwa nini?
Kwa sababu ina utamu mzuri.
Amina. Ina nini?
He said, because it is sweet.
Ina utamu. Vizuri kabisa. Wewe kwa nini umechagua zawadi hiyo hapo mtoto mzuri?
Good. Why did you choose pen?
Kalamu nzuri.
Kwa sababu niweze kusoma kwenye, niwe nifaulu kwenye masomo yangu.
Amina. Wewe umechagua zawadi ya muda kidogo tu.
Because it will assist her reading. So this one has chosen a gift for which is temporal.
Unakula, unamaliza utamu wake, alafu jioni ikifika hauna tena.
You will eat in the afternoon and in the evening it will be no more.
Pole. Lakini huyu hapa amechagua zawadi nzuri
But the other one has chosen a very good gift,
ambayo siku moja leo anaitumia
so, which she's going to use today to write.
kuandika, lakini siku moja atapata ujira wa hiyo kalamu.
And one day, she's going to be paid because of that pen.
Atakuwa dokta kupitia kalamu yake hiyo, na mtu yote mkubwa duniani.
She can become a doctor through her pen. And anybody great on earth, God bless you, children.
Mungu awabariki, lakini mkae. Sasa leo ninawaletea zawadi nyingine kwa Biblia.
So today I am bringing you another gift from the Bible.
Tukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili
Reading from the book of 2 Kings, chapter 2, verse 9, and it says,
ile sura ya 2 na ile fungu la 9 linasema, hata ikawa walipokwisha kuvuka,
when they had gone over,
Eliya alimwambia Elisha,
Elijah said to Elisha,
omba kwangu lolote utakalo nikutendee
ask what I shall do for you
kabla sijaondolewa kwako.
before I am taken from you.
Elisha akasema, ninaomba sehemu maradufu ya roho yako iwe juu yangu.
Elisha said, please let a double portion of your spirit be on me.
Ha, ha, ha. Yaani wewe unaomba roho ya rafiki yako.
So you are requesting for the spirit of your friend.
Mimi hapa na rafiki yangu hapa, ipo siku kuna mahali tutaenda, labda ataka kwenda mahali fulani, atamwambia rafiki yangu, tumekaa na wewe muda mrefu sana, ninaomba uniambie ni kitu gani nikuachie kizuri.
So a friend can ask, what good thing can I give you?
Ninaweza nikaomba niachie meza nzuri ambayo iko pale sebuleni.
Maybe a good table,
Ninaomba niachie suti yako nzuri unayopigaga nzuri ile.
maybe a very good suit.
Lakini kuna jambo zuri ambaye Eliya aliomba. Amina.
But Elisha asked for something better.
Elisha. Elisha na Eliya, sema Elisha na Eliya walikuwa marafiki.
Elisha and Elijah, say after me, they were friends.
Na Eliya alikuwa nabii wa Mungu.
And Elijah was the prophet of God.
Sasa basi ikafika wakati ambapo Mungu alitaka kumchukua Eliya kwenda juu mbinguni.
So there came a time when God wanted to take
Sasa basi alipokuwa akienda sehemu yote ile, Eliya
Elijah to heaven. And as they were going to some places,
na Elisha alikuwepo.
Elisha was also there.
Akasema, naomba Mungu ameniambia niende Betheli,
And they said, let's go to Bethel.
naomba uniache peke yangu.
And he said, please leave me, remain here.
Akasema, sikuache kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha.
And Elisha said, no, I will not forsake you.
Sema sitakuacha. Sasa ninajua nini kichwa cha somo kinasemaje?
Do you know what's the title of the lesson?
Zawadi ya pekee. Sema zawadi ya pekee.
A very special gift.
Zawadi ya pekee.
Say after me, a very special gift.
Hata mimi hapa Mungu ameshanipa zawadi ya pekee.
Even myself, God has granted me a very good gift.
Siku ya harusi yangu alinipatia zawadi ya pekee.
On my wedding day, He gave me a very special present.
Na wewe hapo ulishapata zawadi ya pekee. Mangapi ulishapata zawadi ya pekee?
How many of you have gotten special presents?
Sasa lakini zawadi hii ilikuwa na masharti. Ilikuwa na nini watoto?
But this gift had conditions.
Akamwambia hivi, siku utakapoona ninapaa kwenda kwa Mungu mbinguni,
And he was told that when you see me ascending to heaven,
siku hiyo ndio utaipata zawadi hiyo.
on that day you will get that gift.
Ulikuwa ni mtihani mkubwa kabisa na mgumu kwa Elisha.
It was a very difficult examination.
Sema ulikuwa ni mgumu kabisa.
It was a very difficult question.
Kumbuka alimwambia nakupa roho yangu maradufu, lakini nitakupa, umeomba jambo gumu sana kwangu.
Remember, he was told that he'll be granted a double portion of Elijah's spirit.
Lakini akasema kwa sababu umeomba hilo, na mimi nakupa mtihani.
But because you have asked for that, then I'll give you a test.
Siku utakaponiona ninapaa mbinguni, siku hiyo ndio utakayopata hiyo roho.
On the day that you see me ascending to heaven, that day you'll get it.
Sasa basi, wakati wakiendelea, ikafika siku ambapo upepo ukaja wa kisulisuli,
So as they were going on, on a certain day, a wild wind came,
akamuona.
And he saw him
akamrushia koti lake.
and left him his coat.
Je, wakati unapewa nafasi ya kuomba zawadi, je, unaomba zawadi gani?
When you are asked to seek for a gift, what kind of gift do you always ask for?
Amepewa huo uwezo wa kufanya miujiza.
He was given that capacity to work miracles.
Sasa akiwa akitembea sehemu mbalimbali anafanya miujiza mingi,
And as he was walking here and there, he was conducting miracles.
akakutana vijana 40 njiani,
He met 40 children on the way.
wakamdhihaki, wakamwambia hivi, paa wewe mwenye upaa.
And they mocked him, saying,
Sema paa wewe mwenye upaa. Unajua alifanyaje? Aliwalaani, wakaja dubu jike wawili, wakawalarua watoto wote wakafa.
he cursed them. And there came bears and devoured them.
Sinasikitisha sana watoto wazuri, eh? Sasa basi tunajifunza kwamba tusiwe na mizaa. Mungu akubariki mtoto mzuri.
So we learn that we should not be mocking.
Unapokuwa chagua zawadi, chagua zawadi iliyo nzuri.
When God gives you gift, take a very good gift.
Tuombe mtoto mzuri, tujifunze kuchagua zawadi, lakini tusiwe na mizaa kwa watu wakubwa. Kwa Yesu Kristo, amina.
And that we should not mock the elders.
Omba. Omba.
Tuombe.
Shall we pray?
Mtakatifu, mtakatifu wa juu mbinguni,
Holy God in heaven,
asante watulinda toka asubuhi mpaka masaa hapa tulipo.
thank you for protecting us since morning up to this moment.
Mungu, naomba uweze kutulinda sisi watoto hata wakubwa, tuweze kufuata tulichoambiwa hapa kanisani.
Please assist us children to follow what we have learned today,
Uweze kumlinda walimu wetu.
that we may walk in what we have learned
Mungu uendelee kutulinda
and protect us.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, amen.
Amen.
Barikiwa watoto wazuri, eh? Haya, mkakae.
Be blessed, good children.